الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية من صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. سمعت فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم. Shekhe, kunja miguu kama unakaa mbele, taka kunyosha miguu kaa nyuma. Ngapi umesema haya? 76. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi mu'zami kitabihi innal ladzina ishtaraw al-kufra bil iman lan yadurru Allah shay'a wa lahum 'adhabun alim. Anasema subhanahu wa ta'ala, innal ladzina ishtaraw al-kufra, hapana shaka ambao wamenunua ukafiri bil imani, kwa kutoa imani yao kuwa ndiyo thamani, ai akhadhuhu badalahu, wamechukua ukafiri badali ya imani. Lan yadhuru Allaha, wao hawawezi kumdhuru Mwenyezi Mungu chochote, bikufrihim, yani shay'a, chochote. Kwa ukafiri wao hawawezi kumdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walahum adhabun alim, na wao wana adhabu yenye kutia uchungu, mulimun. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasijadhania wale ambao wamekufuru, innama numli lahum, hakika si nyinginelo tunawapururia, yani tunawapa muda, hatuwapatilizi papo hapo. Wasichukulie kwamba imlauna lahum, kwamba kuwapururia kwetu wao khairun lianfusihim, ni bora kwa nafsi zao. Hapana, jawabu yake nini? Innama numli lahum liyazdadu ithma, hakika si nyinginelo tunawapururia ili wapate kuzidisha adhabu, wazidishe madhambi, ili wala hunna wala hum, na imewathibitikia wao adhabu muhin, adhabu yenye kutweza, yani adhabu iliyokuwa ndani yake kuna udhalili, fil akhira, katika akhira. Kwa hiyo wasije wakadhania Kwamba wao wanafanya ukafiri, wanamaasi Mwenyezi Mungu, mboni hawafanyiwi kitu? Hapana, Mwenyezi Mungu ana subira sana, anajua tu mwisho wake, si watakufa hawa, wakifa wanakwenda kwa nani? Si wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, basi atawaadhibu Subhanahu wa Ta'ala. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaacha waumini, ala ma antum alaihi, juu ya hivi mlivyo nyie, ayuha nnasu, enyi watu, min ikhtilati almukhlisi bighairihi, nayo ni kuchanganyika baina ya mwenye ikhlasi na mnafiki, hatta yamiza alkhabitha. Na hii yamiza inasomwa hivyo yamiza na inasomwa yumayiza. Hatta yamiza alkhabitha, mpaka apambanue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa muovu naye ni munafik, min at-tayyibi, kutokana na mwema, amwepuke mwema, yani wajulikane walokuwa na ikhlasi na walokuwa na unafiki. Bitakalifi shaqa, kwa kuwapa taklifi zilizokuwa ngumu, almubayina lidhalika, zenye kudhihirisha hilo kwamba nani mukhlis na nani asiyekuwa mukhlis. Wafaala dhalika, na amelifanya hilo mara moja hapo nyuma, yauma Uhudin, siku ya vita vya Uhud, amewapa mtihani mgumu ili apate kujua ni nani mukhlis na ni nani munafiki. Mwenyezi Mungu anajua katika ilmu al-azal, tangu zamani anajua, lakini katika ilmu dhuhuri na nyie pia mpate kuwatambua pia. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kufanya hivyo. Wama kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaonesha nyie ghaibu. Fataarifu almunafiqa, mkapata kumjua huyu ni mnafiki, min ghairihi, na kinyume chake. Shekhe, ukikaa mstari wa kwanza usinyoshe miguu, unataka nenda mstari wa pili, ruhusa kunyosha miguu. Wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaibi, na hakuwa Mwenyezi Mungu, shekhe tulie, liyutli'akum ala alghaibi, ni mwenye kuwaonesha nyie ghaibu. Fataarifu almunafiqa, mkapata kumjua mnafiki, min ghairihi, na aliyekuwa kinyume cha mnafiki, kabla tamyizi, kabla ya kuwapambanua. Walakinna Allaha yajtabi, lakini Mwenyezi Mungu anamchagua min rusulihi, katika mitume yake, man yashau, amtakaye, fayutli'ahu ala ghaibihi, akamuonesha ghaibu yake, kama atlaa nabiya, kama alivyomuonesha bwana mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala hali almunafiqina, juu ya hali ya wanafiki. Faaminu billahi, basi nyie mwaminini Mwenyezi Mungu kihakika, wa rusulihi, na mitume yake. Wa in tu'minu, na iwapo mtamwamini Mwenyezi Mungu, watattaku, na mkaogopa annifaka, kufanya unafiki, falakum ajrun adhim, basi nyie mna ujira mkubwa. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, masala mengine hayo.
Masala yanakuja katika watu ambao wanajizuia hawataki kutoa zaka. Mwenyezi Mungu anasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, na wala wasidhanie ambao wanafanya ubakhili, bima atahumullahu, kutokana na ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa, min fadlihi, katika fadhila zake, ai bizakatihi, wanafanya ubakhili kutoa zaka. Na wengine hawafanyi ubakhili kwenye zaka, wanafanya ubakhili kwenye sadaka. Na sadaka ina faida kubwa zaidi kwa kila mu'min. Hata kidogo tu utoe, sio lazima utoe kingi. Hata ukitoa shilingi 100 basi ndio umetoa hivyo, sio lazima utoe mamilioni, la. Wasidhanie hayo ya kufanya ubakhili kutoa zaka, huwa khairan lahum, ni jambo la kheri kwao. Huo ubakhili wao ni kheri kwao? Hapana, bal huwa sharrun lahum, bali ubakhili huo ni shari kwao. Sayutawakuna ma bakhilu, watavishwa shingoni mali ambayo wameifanyia ubakhili, bizakati hii, kuitolea zaka. Maana yake ni nini? Maana yake watavishwa shingoni kama makoja vile anavyovishwa shingoni. Najua makoja eh? Haya basi, kama mnajua basi. Yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, bian yaj'ala, kwa kujalia Mwenyezi Mungu hayo makoja kuwa ni hayatan, mali hiyo itageuka kuwa ni nyoka, fi unukihi, katika shingo yake, tanhashuhu, nyoka yule anamgonga, kama warada fil hadithi, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema, wayumathalu mani'u zakati, na uletewa huyo mwenye kuzuia kutoa zaka kwa nyoka anaitwa bishujain aqra, ndo jina lake. Lahu zabibatani, ana vichwa viwili. Ya'khudhu bilahzamataihi, anamshika yule ambaye hakutoa zaka kwenye taya zake mbili. Wayakulu, na huku akimwambia, ana kanzuka, mimi ndo hazina yako, ana maluka, mimi ndiyo mali yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani, yauma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum, siku ambayo zile mali zao zitapashwa moto ndani ya jahannama, fatukwa biha jibahuhum, yatachomwa majapa yao ya uso, maanake watachomwa usoni kwa zile mali zao. Anasema walillahi mirathu samawati wal ard, na Mwenyezi Mungu ni vyake vyenye kurithiwa vyote katika mbingu na ardhi. Watu watakufa, watakufa mpaka itafika kiyama, watakufa wote, atabakia alwahidul qahhar, Mwenyezi Mungu mmoja subhanahu wa ta'ala, mwenye kutenza nguvu. Yeye subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Ndiye atarithi vitu vyote, maana ni mali yake, sio kama ana shida navyo, la.
Lakini ndo anasema hakuna haja ya kufanya ubakhili wa kutoa zaka yako, kwa sababu mali utaiacha, utaondoka, watarithi wengine, na hao wengine wataacha, watarithi wengine, namna hiyo mpaka kiyama. Wallahu bima ya'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa hayo watendayo, khabirun, ni mwenye ni mwenye kujua vyema. Fayujazikum bihi, atawalipeni kwa hayo. Laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wallahi, hakika amesikia Mwenyezi Mungu kauli ya wale ambao wamesema hivi, Mwenyezi Mungu ni fakiri na sisi ni matajiri. Maneno hayo alisema nani? Mayahudi walijikusanya sehemu Madina kule kunaitwa Almadaris, ndio sehemu yao wenyewe Mayahudi. Walipokujikusanya hapo, kisha alikuwepo mtu mmoja ndio wanamsikiliza wao, anaitwa Fanhas, akawa anazungumza nao. Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu akaenda kule, akawakuta wanazungumza, akusema neno, sio wanazungumza wenyewe. Yule Fanhas akakatisha yale maneno, akaanza kumwambia Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, sisi ni matajiri, Mungu wenu ni maskini, anataka sisi tumkopeshe. Sayyidina Abubakar akakasirika sana, akampiga kibao, akaanguka mpaka chini. Yule bwana akakimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia, wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe umekuja kwa haki, nichukulie kisasi changu kwa huyu bwana kanipiga kibao na mashahidi wangu hawapo. Akaulizwa Sayyidina Abubakar, kweli? Akasema naam, mmempiga. Sababu gani wampiga? Akaeleza, huyu anasema Mungu ni fakiri na wao ni matajiri. Yule akaruka akasema, sasa hivyo. Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, laqad samia Allahu, hakika amesikia Mwenyezi Mungu, qaula alladhina qalu, maneno ya wale waliosema, innal ladhina, yani ambao wamesema inna Allaha faqirun, hapana shaka Mwenyezi Mungu ni fakiri, wa nahnu aghniyau, na sisi ni matajiri. Wa humul yahudu, na ni Mayahudi. Qalu, walisema maneno hayo, lama nazala, ilipoteremka aya ya Mwenyezi Mungu inasema hivi, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani huyo ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu makopesho ambayo ndani yake kuna wema. Maana yake kama vile umejenga msikiti, umemkopesha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa mema uliofanya. Umechimba kisima, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ndo namna hiyo. Sasa wao ndo wakasema huyo fakiri Mungu wenu, sisi ni matajiri. Kama asingekuwa fakiri huyo mtume wenu asingesema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Waqalu, na wakasema Mayahudi, lau kana ghaniyan, lau kama angelikuwa ni tajiri Mungu wenu, mastaqradana, asingetaka sisi tumkopeshe. Basi Mwenyezi Mungu anasema sanaktubu, tutaamrisha yaandikwe, ma qalu, hayo walioyasema, fi sahaifi a'malihim, katika vitabu vya matendo yao. Kila mmoja siku ya Kiyama atapewa kitabu chake. Sasa hao waliosema maneno hayo Haya maneno yataandikwa katika vitabu vyao, liyujazu alaihi, ili wapate kulipwa kwayo, yani kwa hayo. Waqatlahum au waqatluhum waqatlahum al-anbiya, na kuwa kwao mitume pia Mwenyezi Mungu ataamrisha iandikwe, bighairi haqqin, kuwa huko bila ya haki. Mtume wa Mwenyezi Mungu katika Mayahudi analingania watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, wao wanamua kama walivyomua Mtume Zakaria na Mtume Yahya na wengineo. Safari moja kwa siku moja wameua mitume zaidi ya 300. Maana kila kabila lilikuwa linapelekea mtume wake, wakapatana wakawaua wote. Hiyo ndio kazi yao Mayahudi. Mayahudi hawana kheri katika dunia hii. Mwenyezi Mungu amewala. Sheikh anataka kunyosha miguu, nenda nyuma kule. Mayahudi hawana kheri. Basi anasema wanakulu, na tutawaambia, yani kwa ulimi wa malaika, dhuku adhab alhariq, wakati tunawaingiza motoni tutawaambia hivi, onjeni adhabu yenye kuchoma, nao ni moto wa Jahannam. Wayuqalu lahum, na wataambia idha ulqu fiha, wakati wanaingia wanadumbukizwa motoni mule, ndo maneno hayo wanaambiwa na malaika. Zalika, hayo watayapata adhabu hiyo, bima qaddamat aidikum, mtayapata hayo nyie kwa yaliyotangulizwa, mabaya mliotanguliza kwa mikono yenu. Inatajwa mikono, lakini nakusudiwa mwili mzima, mdomo, ulimi, maneno, vitendo, kila kitu. Wa anna Allaha, na kuwa Mwenyezi Mungu laisa bidhallamin lilabid, hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Mwenyezi Mungu hawadhulumu waja. Wayuadhibuhum bighairi dhambi, akawa anawaadhibu bila dhambi. La, si kazi yake hiyo Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Alladhina qalu, hawa ni wale ambao wamesema inna Allaha ahida ilaina, kuwa Mwenyezi Mungu hakika ametuahidi sisi, fi Taurati, katika Taurati, an la nu'mina lirasulin, kwamba tusimwamini mtume yoyote, yani nusadikahu hata yatiyana, illa atuletee biqurbanin, kwa kitu kinachoitwa qurbani. Qurbani ni moto, taakuluhu nar, yani qurban ni kule kutoa mbuzi au kondoo baina ya watu wa aina mbili wanaoshindana, haijulikani nani yuko kwenye haki, kisha moto unateremka, yule alokuwa kwenye haki ndo anakubaliwa, kisha moto ule unakuwa ni mweupe, unakuja unabeba kile cha yule aliyekuwa katika haki, na yule mwingine inapata kudhihiri. Hiyo ilikuwepo kwa mitume waliopita wote, ila Mtume Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwekwa hilo. Sasa wao wanasema sisi tunataka, hatuamini mpaka hilo.
Basi Mwenyezi Mungu anawajibu, kul, waambie hao, anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam waambie, qad jaakum rusulun min qabli, wamekujieni mitume waliokuwa kabla yangu, bilbayinati, kwa miujiza, wa billadhina, kwa hilo ambalo qultum, mmelidai nyie, kama Zakaria na Yahya, fakataltumuhum, mkawaua. Na hawa mitume hawa wanaoambiwa ni wale waliokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya sasa wanadai hawa wamefanywa na babu zetu, sio sisi. Kumbe kufurahia ukafiri ni ukafiri. Mahali unafanywa ukafiri, moyo wako ukafurahi kwa jambo lile la kumkufuru Mungu, basi na wewe umekuwa kafiri. Wanaulizwa, falima qataltumuhum, kwa nini mkawaua? In kuntum sadiqin fi annakum tu'minuna inda litiani bihi, wakati mkiletewa qurbani mnaamini. Fa in kadhabuka, iwapo watakukadhibisha, faqad kudhiba rusulu min qablika, wamekadhibishwa mitume iliyopita. Jau bilbayinati, wameleta miujiza mingi. Wazuburi, zuburi maana yake kama suhufi Ibrahima na suhufi, yani ni vitabu au ni mbao zenye mawaidha zinaitwa zubur. Walkitabu, na kitabu, kitabu kinaitwa kile ambacho muna ndani yake hukmu, kama Qur'ani na Taurati inaitwa kitabu. Walkitabi almunir, na kitabu chenye kung'ara kilicho wazi kama Taurati na Injili. Mboni nyie hamkuamini? Hawakuweza kumuua Mtume Musa, lakini mitume mingine yote wameua, na walijaribu kumuua Mtume Musa wakashindwa. Hivi ndio walivyo. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani hakuna hata sehemu moja ambayo haijawataja Mayahudi mabaya yao walioyafanya, na wanarithiana, wanaendelea namna hii. Na hivi sasa Mayahudi waliopo duniani wanataja kwamba wao wanamsubiri Masihi Dajjali, kwa sababu huyo Masihi Dajjali ndio kiongozi wao, ndio wataweza kuwamaliza Waislamu kwa kumtumia huyo. Lakini wallahu min waraihim muhit, hawataweza kufanya chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo lake lipite litapita. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tumeishia aya ya 184. Leo tuko katika funga ya 12. Leo tunamaliza 12 inshallah taala, na kila mmoja achukue fursa hii ya kumi hili la kusamehewa madhambi, asiache kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Mtu amke usiku akusudia hasa kwamba yeye anataka kusamehewa madhambi yake, kwa hiyo atamwomba Mwenyezi Mungu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.